E bwana, familia ya DiamondPlatnumz imekuwa moja kati ya familia ambazo zimekuwa zikionekana tata sana kutokana na vile ambavyo kama vile watu wengi wamekuwa wakiwashutumu kutokana na kuwahendo baby mama wa DiamondPlatnumz, na watu wakisema maneno mengi sana, wengine wakisema kwamba watu hawa hapa wamekuwa hawana misimamo kabisa juu yao wao, lakini pia pamoja na vile ambavyo wamekuwa wakiwatreat baby mamas wake. Lakini pia sio baby mamas tu, upendo ambao wamekuwa wakitoa kwa watoto wa DiamondPlatnumz imekuwa tofauti tofauti, wengine wakionekana kupendwa sana, lakini wengine wakionekana kutokujaliwa wala kuchukuliwa seriously katika kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. So bwana, Esma ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijulikana kabisa as a Yuda wa DiamondPlatnumz. So bwana, ni kama vile Yuda huyu hapa amekuwa akisaliti baby mamas na amekuwa haeleweki kabisa kwamba yupo katika upande upi pindi tu ambapo kukatokea mzozo wowote, pindi inachofanyika ama kinachotokeaga tafaruku kati ya DiamondPlatnumz na baby mamas wa DiamondPlatnumz. Esma angeweza kumponda mtu ambaye angeweza kupondwa na DiamondPlatnumz, lakini pia Esma angeweza kumsifia mwanamke ambaye angeweza kusifiwa na DiamondPlatnumz. Grocery shopping. E bana, unaweza kuona Naseeb Junior amekuwa akitaka kufanya shopping babu kubwa sana. So bwana, ni kama vile Naseeb Junior amekuwa akitaka kufanya shopping, lakini baada ya kuonekana neno shopping, kwa sababu ni kama vile mafungasho yake yeye Naseeb Junior, tuliona Esma aliweza kuja chini, lakini pia na kuweza kukomenti malavulavi hivi matatu, vimoji vitatu vya lavu machoni, lakini pia mdomoni. Hii yote ni ishara kwamba familia ya DiamondPlatnumz, Esma, lakini pia na wengineo wote wamekuwa wakimpenda sana Naseeb Junior, lakini pia watu wengi wakitafsiri kabisa kwamba Naseeb Junior inawezekana anataka akamfanyie mama yake shopping katika duka la Esma, kwa sababu tunajua Esma amekuwa akiuza vitenge na kitu hicho hapo ni biashara kubwa sana, lakini pia tunajua TanashaDonna Oketch pia ni mwanamke anaweza akatumia vitenge. So kila mmoja amekuwa akiongea cha kwake kutokana na situation hii hapa ambayo iliweza kuleta mapicha picha baada ya Esma kuweza kucomment, kwa sababu Esma ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wanaonekana kwa kweli hawapo busy sana ama hayuko busy sana na baby mamas wa DiamondPlatnumz, ila sasa hivi anaonekana akiwa busy na mambo yake na kutotaka zile contradiction ama yale maneno maneno ambayo amekuwa akiyapata, kuitwa Yuda, kuitwa hivi na hivi, kutokana na vile ambavyo amekuwa akiingilia mahusiano ya kaka yake, lakini pia na mawifi zake. Lakini kwa sasa hivi Esma ni kama vile amepoa na hataki mambo mengi sana baada ya ndoa yake mwenyewe pia kumshinda, akaona bora tu ni
E bwana, si katika upande tu wa DiamondPlatnumz kuweza kumpenda Naseeb Junior ama mwanaye, lakini pia familia nzima ile pale ya DiamondPlatnumz, kuanzia Esma, kuanzia mama yake ambaye ni Mama Dangote, Bi Sandra, wamekuwa wakimpenda sana Naseeb Junior kutokana na vile tu ambavyo yeye kama yeye ni kama vile amekuja badala ya DiamondPlatnumz. Na kitu hicho hapo bwana ndio kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Naseeb Junior, na ndio maana amekuwa na nyota mshale sana kutokana na zile character, lakini pia yale mananzili yote ambayo amekuwa nayo DiamondPlatnumz. Basi na Naseeb Junior naye hivyo hivyo ameweza kuwa na manzili hayo hapo, na tunaweza kuona Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa akikubalika sana na hajawahi kuacha kupendwa hata siku moja, kwa sababu the way ambavyo Naseeb Junior amekuwa aki-act, lakini pia amekuwa akifanya mambo yake, basi ni vitu ambavyo kusema za kweli watu wengi wamekuwa wakishangaa kutokana na ule umri wake ambao upo, lakini pia na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na watu wengi wamekuwa wakimpenda sana kutokana na vitu hivyo hivyo ambavyo amekuwa akivifanya. Watu wengi bwana wasingeweza kujua tu the way vile ambavyo TanashaDonna Oketch amekuwa akiimba, basi angekuwa akiimba kwa kumfuata nani Ama katika mazoezi yake ambayo amekuwa akiyafanya, je, mtu gani ambaye amekuwa akimwangalia katika mziki? Kwa sababu tunajua kipaji cha kuimba lazima uwe na role model wako, na huyo hapo ndo mtu ambaye siku zote atakuwa anakufanya wewe kuwa mkubwa, kwa sababu role model ni lazima awe amekutangulia kimaisha fulani, lakini hatua fulani, na yeye lazima awe ameanza kuimba kabla yako, na huyo ndio ambaye atakuwa role model. Na TanashaDonna Oketch bwana, pia tunaonaga siku zote hanaga bayana, na hata kipande cha Nigeria alishawahi kusema kwamba Tiwa Savage ni mmoja kati ya wadada ambao yeye anawakubali sana katika ufanyaji wake wa kazi, na yeye akaamua kumchagua Tiwa Savage kuliko msanii mwingine yoyote kama vile Yemialade, lakini kama vile Simi, wote yeye akaona kwamba Tiwa ni among of the girl ambaye amekuwa akifanya vizuri sana na amekuwa akimu appreciate sana. E bwana, unaweza kuona mapenzi ya DiamondPlatnumz na Naseeb Junior ni mapenzi makubwa sana, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakipendezewa navyo kutokana na vile ambavyo DiamondPlatnumz ameweza kufanana sana na Naseeb Junior, na kitu hicho hapo unaweza kukiona pindi tu ambapo wawili hawa hapa wangeweza kuwa pamoja na wangeweza kushabihiana, ndipo ambapo ungeweza kusema kwamba ama hakika DiamondPlatnumz na mwanae Naseeb Junior hawa hapa ni mapacha. Na ndio maana pia usishangae DiamondPlatnumz anavyomuita Young Simba, Young Lion, kwamba yuko sahihi kabisa, kwa sababu kila kitu ambacho amekuwa kikifanya huyu Naseeb Junior kimekuwa kikiendana sana na baba yake ambaye ni DiamondPlatnumz, kitu ambacho watu wengi mpaka sasa hivi sasa washaona kabisa Naseeb Junior akija kuwa mkubwa ama akishafika makamo ya DiamondPlatnumz, utaona Naseeb Junior atakuwa vile vile kama DiamondPlatnumz alivyokuwa. Na hii bwana ndiyo ambayo inaitwa Titi for Tati, kwa sababu ni kama vile DiamondPlatnumz ameweza kumzaa pacha wake OG kabisa. Hakuna pia asiyefahamu kabisa kwamba pindi tu mtoto anapokuwa ni mtoto wa kiume, basi nguvu zake zote, lakini pia mapenzi yake yote angeweza kupeleka kwa mama yake, na hivi ndivyo ambavyo Naseeb Junior amekuwa akionekana akimpenda sana mama yake kuliko kitu chochote kile, na kitu hicho hapo kimeweza kuhappen baada ya TanashaDonna Oketch kuonekana pia kumjali sana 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 Naseeb Junior, lakini pia Naseeb Junior akionekana pia yuko happy, lakini pia akionekana anampenda sana mama yake kuliko maelezo, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba Naseeb Junior hata kama angeambiwa aende kwa DiamondPlatnumz basi angeweza kukataa tu kutokana na vile ambavyo mapenzi yake yeye ameamua kuyaweka na kutaka kuya concentrate kwa mama yake, na mama yake ndio kila kitu, na unajua siku zote mama wamekuwa wakidekeza sana watoto, kwa hiyo na watoto wa kiume pia wanapenda sana kudekezwa, na ndio maana Naseeb Junior anaonekana kumkubali sana sana mama yake, na usingeweza kumwambia chochote kile, yani ni kama vile ni mtoto wa mama kusema za ukweli, kwa sababu the way mazingira, lakini pia zile movement zote ambazo anazifanya TanashaDonna Oketch, basi mara nyingi huaga na Naseeb Junior. E bwana, una maoni gani kutokana na kile kitu ambacho kipo, kila kitu ambacho nimeweza kukusanukia? So unaweza kuandika chochote, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani hivi ambayo ni ya kistaarabu sana kuweza kufikisha ujumbe wako kwa ku drop comment yako hapo chini ya video, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.